Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu asubuhi ya leo ama wakati huu. Nashukuru sana. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kutaka kujuza tu mambo vipi katika Pitapita za Kwangu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Niwapo ndio wajiunga nasi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kumbuka kusubscribe In case waambie sign in, sign in na Gmail account yako. Naam. Nikafika katika tuanzie eneo la Olbutyo kule Chepalungu. Olbutyo kule Chepalungu kuna jamaa mmoja eneo hili alipinga kuona alipiga kona na zamani. Kuna jamaa mmoja katika eneo hili alipiga kona kuhepa hafla ya harambee beti yake ilipotumbukia nyongo, licha ya jamaa huyo kuwa na matarajio mengi ya kushinda na kutoa mchango mkubwa. Ushaifika mahali eti jamaa ameitwa kuwa guest of honor. Unajua hii ndio ujinga sasa. Umeitwa kuwa guest of honor mahali utoe pesa. Kwa hivyo wakati unaenda na saa hizo ameamini anaenda kuwa guest of honor kwa sababu ya beti. Kwa hivyo akachapa beti yake vizuri, akajua hii kabisa imeiva, hii imeenda. Akajua anapata pesa ili afanyie betting. Lakini kabla akagundua kwamba hakuwin, alipiga kona, hakuenda hiyo harambee. Giza, surely. Kuna watu ambao anapanga, mtu anapanga kulipa mahari mpaka amepanga date ati kwa sababu ya betting. Surely. Hata kama ingekuwa basi ni sawa. Si ungoje upate kwanza ndio upange. Hey, nawe pia. Haya, ukitafakari hayo basi nikavuka mpaka eneo la Mutomo kule Kitui. Mutomo Kitui kuna pasta mmoja kule bana ana kilio. Na pasta mmoja limbukeni wa hapa alijuta kumsaidia demu mmoja aliyetarajia kumuoa kuwekeza baada ya mrembo huyo kuingia mitini pindi tu alipopata donge. Yaani unafika mahali unajua huyu ni mchumba wangu, atakuwa mke wangu. Kwa hivyo pastor akafika, akamsupport, akamsomesha, akamweka, akawekeza kwake, fungue biashara na nini. Demu huyo alipoiva, mambo imeenda vizuri, akaponyoka. Pastor amebaki pale kuanza kuomba fresh. Unafanyaje mtumishi wa Mungu hivyo surely? Alafu unaponyoka. Kitakupata tu, kitakuramba. Naam, nikitoka kule nikavuka mpaka Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna nusura kalameni moja wa hapa azirai pale mkewe alipomchangamkia mpenzi wake wa zamani kwa mabusu motomoto. Umetoka umeenda ziara, umeenda kutembea na mke wako. Alafu ghafla bin vu mkiwa mko tu sokoni mnafanya shughuli zenu, alafu akakutana hapo hapo jamaa akatokea kule na yule alikuwa ex wake. So la ajabu mke wake akatoka, akamwona kabisa, oh, wacha niseme, oh Victor. Akakuja ana hug Victor, anampatia busu, mwa, mwa. Na ni mke wako akiwa ni wewe. Anachangamkia na ni ex wake walikosana. Sasa wewe ndio sasa serikali ya sasa. Lakini ndio huyo anaenda anamchangamkia na mhaga na mwa, mwa. Ai. He, hata kama ni pek. Hai, hiyo kumchangamkia hatari. Ai, mzee akaangalia akaanza kutokwa na jasho. Na sasa hizo mko kwa supermarket. What can you do? Angekuwa ni wewe utadu. Ilifanyika wapi? Eneo la Mtwapa mjini, watu wa pwani. Naam, nikasema chane chane na pwani ama pumwani. Nivuke moja kwa moja hadi Malava Kakamega. Malava Kakamega kuna polo mmoja wa hapa aliwashangaza wengi alipozua rapsha akiitisha pesa alizokuwa ametoa katika hafla ya harambee iliyoandaliwa hapa. Inadaiwa kwamba polo huyo alichukua hatua hiyo baada ya waandalizi kumnyima mlo. Jamaa amefika mahali. So sijui kama alitoa pesa yake na simu ama alitoa cash, sijui. Maana itakonfirmiwa aje kwamba pesa zenye alitoa ni ngapi na zilikuwa, maybe alitangazwa, hatujui. Lakini jamaa ameenda pale, yeye amejua ametoa pesa vizuri. Alafu imeenda saa chakula, wanamnyima chakula. Sijui ilikuwa imeisha ama ni kumnyima walimnyima, sijui. Lakini jamaa alizua rapsha pale. Akasema hapana, kwa sababu nanikazia hivi, mnirudishie pesa yangu yenye nilitoa kwa harambee. Swali najiuliza, pesa ambayo ilitoa kwa harambee ama kwenye mchango ilikuwa ni malipo ya chakula ama ulikuwa ununua food ama? Lakini pia nanyi mmeita watu, watu wamewachangia pesa, mnanyimaje mtu, mnachaguaje mtu mnamnyima chakula? Is that fair? Anyway, ni heri kuna watu wanafanya michango, wanatoa pesa na hata hawali chakula. Kwa hivyo kama una pesa jinunulie. Iko nini, wacha sumbua. Anyway, niruhusu basi nimalizie eneo la Njukini. Njukini kwa kule Taita Taveta. Naam, Njukini, na hii ni tabia chwara. Polo mmoja wa hapa hakuamini alipofurushwa na mama aliyekuwa akiishi naye baada ya kuishiwa na pesa. Duru zinasema kwamba polo huyo alikuwa ameuza shamba kumfurahisha mama huyo mrembo. Mama huyo alimkaribisha kwake Na wakawa wanaishi kama mme na mke. Hata hivyo, Polo alipoishiwa, mama alimfukuza. My friend, ni vema upate kujua ni wapi ambapo unachukuliwa kama ATM na ni wapi ambapo unapendwa. Ukitambua pahala ambapo unachukuliwa kama ATM, jitoe mapema. Kwa sababu huyu jamaa alijipeleka, akauza shamba, akakuja wakakula. Pesa zilipoisha, mama akamwambia kanyaga kiguu na njia, hapa si kwako, ishia. Wanaume, chanuka, la sivyo ulimwengu utakuchanua tu. Yalifanyika wapi? Ndio hayo. Semi kitu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu. Na kutakia kila la heri popote pale ulipo. Ama kwa kweli tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, uweke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Ni VMM hapa ukipenda Victor Mandala. Bye bye.